أكبر تكبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، ولا إله إلا الله وحده لا شريك له بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ما طلعت شمس هذا اليوم الأنور. الله أكبر. ما صلى المصلون في العيد، في عيد الأضحى الأكبر. الله أكبر ولله الحمد حمدا كثيرا. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتتنزل البركات. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه الأطهرين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Fa inna man ittaqahu nala ridha, mwenye kumcha Allah atapata radhi zake, wa hasala fawqa ma yatamanna, na atapata zaidi ya anavyotamani. Ndugu zangu katika imani, ikiwa katika Eid al-Adha al-Akbar, jambo la kwanza kabisa kujua kwamba kutoka kwetu huku hakuja kuwa ni kutoka kwa sababu ya ada, lakini ni ibada. Watu kutukuza yale yaliyotukuzwa na Allah subhanahu jalla jalalu ni ishara ya kwamba katika nyoyo kuna ucha Mungu, na hivi ndivyo anavyosema Allah subhanahu jalla jalalu, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, hayo ni kwa kuwa wale wenye kutukuza dalili, ishara, ibada na yale maamrisho ya Allah subhanahu jalla jalalu, na min taqwa alqulub, hakika yake ni katika ucha Mungu wa nyoyo. Kwa hivyo tunakupongezeni Waislamu kwa kutoka kwenu kwa wingi huu kuhudhuria katika sala ya Idi, na tunamwomba Allah subhanahu jalla jalalu ajalie iwe ni ishara na uhakika wa ucha Mungu uliopo katika nyoyo, na iwe ni sababu ya kufaulu duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, ni muhimu kujua pia katika siku kama ya leo ni muhimu kutembeleana, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema ya kwamba Allah subhanahu jalla jalalu amesema, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, imewajibika mapenzi yangu, yamewajibika mapenzi yangu kwa wenye kupendana kwa ajili yangu, walmutazawirina fiya, na wenye kuzuriana kutembeleana kwa ajili yangu, walmutadallina fiya, na wale wenye kupeana zawadi kwa ajili yangu, walmutajalisina fiya, na wale wenye kukaa pamoja kwa ajili yangu. Kwa hivyo kutembeleana, kupeana zawadi, kukaa pamoja kama ndugu na jamaa na ikhwa na marafiki ni sehemu katika furaha ya Idi. Tusipoteze furaha hiyo, bali tuifanye kwa wingi, kwani ndani yake kuna ujira mkubwa. Zaidi ya hayo, kuna kuunga jamaa, kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man arada an yubaraka lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi umri falyasil rahima, yule ambaye anataka abarikiwe katika riziki yake na aongezewe katika umri wake, basi awaunge jamaa zake. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Katika mambo muhimu kuyakumbuka katika siku ya leo ni zile adabu na sunan. Nyingi katika hizo Katika Eid tumekoga, tukavaa vizuri, tukajipaka na mafuta mazuri na tukaja kwa kutembea katika sehemu za kusalia. Basi tusiache kufuata sunna zingine baada ya kutoka msikitini, ikiwemo kubadilisha njia wakati wa kurudi, ikiwemo kuchinja baada ya kumaliza sala ya Eid al-Adha al-Akbar, kisha kuzigawa nyama zile katika mafungu matatu. Fungu moja likaenda kwa ajili ya kuhifadhiwa na kutumika nyumbani katika siku hizi tatu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisema, yaumu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni siku za kula, kunywa na kumtaja Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na fungu lingine likaenda kwa mafakiri na maskini kwa ajili ya kuingiza furaha katika mioyo zao katika siku kama ya leo. Na fungu jingine likaenda kwa ndugu na jamaa kwa ajili ya kuwaunga. Lakini pia tusisahau kusoma takbira kwa wingi, na hasa katika nyumba zetu, katika vipando vyetu, katika biashara zetu na katika misikiti pia, kila baada ya sala, tangu dhuhuri ya siku ya leo mpaka siku tatu mbele baada ya alasiri, ndiyo zitakatika zile takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, kutoka katika nyumba zetu asubuhi tukaja katika misikiti kunatukumbusha pia kutoka katika makaburi yetu kuelekea katika kuhesabiwa. Fahanihan liman istaadda lidhalika alyawm, basi pongezi kwa yule atakayejiandaa kwa siku hiyo. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, basi yule ambaye atakayewekwa mbali na moto wa jahannam kisha akaingizwa katika pepo, huyo ndiyo aliyofaulu, na si chochote maisha haya ya dunia ni pumbao lenye kupita. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Wa qad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi idh qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن ازواجه امهات المؤمنين وعن سائر الصحابه اجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والقوم الكافرين. اللهم اعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا واهد بنا الى صراطك صراط المستقيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم اجعل ذنبنا مغفورا وسعينا مشكورا وتجارتنا لن تبورا. اللهم لا تجعل من في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا توقفنا من مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا فرجته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا غنيا إلا أقنعته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا عازبا إلا زوجته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وكل